Suivre votre émission, notre émission Famille Debout. Famille Debout est une émission bilingue et participative. Elle traite les sujets ayant trait aux réalités qui se passent dans les familles et dans les couples, dans l'objectif de transformer notre société à travers nos familles, à travers les couples. Aujourd'hui, je ne serai pas seule, je serai accompagnée de Madame Agnès Sadiki et Mama Fina Kabemba. Karibu kufata kipindi kenu, kipindi ketu Amka Jamaa. Ni kipindi ambacho kinahusika na mambo yanayotendeka katika jamaa zetu, katika ndoa zetu. Kinalenga mabadiliko katika jamaa na katika jamii. Kwa nini katika jamii? Sababu watu wote wanaopatikana katika jamii wanatokea ndani ya jamaa, wanatokea ndani ya jamaa mbalimbali, na katika jamaa hizo mnakuwa madibisho mbalimbali. Kwa leo sitakuwa peke yangu, nitasindikizwa naye Mama Agnes Sadiki na Mama Fina Kabemba. Kwa leo tutazungumzia mada inayosema usafi wa nyumba. Na juma lililopita tulizungumzia usafi wa mwili wa mama na tukazungumzia kidogo usafi wa nyumba. Sasa kwa leo tutaingia kinaganaga kuhusu habari za usafi wa nyumba. Karibu Mama Agnes kuhusu habari za usafi wa nyumba.
Asante Mama Furaha, ninasalimu wote ambao wanatufuata kwa muda kama na huu, hasa zaidi kina mama, sababu wakati tunazungumzia usafi tunaona hasa zaidi kina mama. Ninamsalimu vile vile Mama Fina, Mama Fina ambaye tunapatikana naye humu studioni, na kupitia yeye ninasalimu wengine wote, wa baba, wa mama, vijana, binti ambao vile vile ni wamama wa kesho.
Karibu, karibu Mama Fina.
Okay. Nasalimu na mimi pia wote wanaotufuata, wadada, wa binti zetu, wamama wa kesho. Na salimu tena wamama wenzangu wanakuwa hapa, Mama Agnes, Mama Furaha. Tunashukuru Mungu kwa kuwa hapa kwa saizi na kutembea pamoja na hii mada yetu ya usafi wa nyumba.
Kabla tujaingia kwenye mada yetu, tuseme ya kwamba kuna wale ambao walituandikia na wengine wakatuita kwenye simu kutuhimiza kwa kipindi hiki, na walikuwa na maswali mengi. Pengine unaweza kuwa na maswali kama na hayo waliotuuliza, na wengi waliuliza namna gani tunaweza kufukuza harufu mbaya kwenye miguu. Kuna wale wa baba ambao wanatoaka harufu mbaya kwenye miguu, na jibu ni hili: unaweza kuchukua maji ya moto, maji yenye iko kifukutu, unaweka ndani citron mbili ama tatu, alafu unasukula baba miguu hata muda mara tatu kwa juma, utakutana ile harufu pia inaisha. Kuna wale wengine ambao waliuliza kuhusu habari za harufu katika makwapa. Vile vile dawa ni citron tu, unasirita citron pale, hata unatranspire aye, harufu haiwezi kusikilikana tena. Sasa kwa leo tutazungumzia usafi wa nyumba na tutaanzia mchumba ya baba na mama. Karibu Mama Agnes, usafi ndani ya chumba ya baba na mama itakuwa je?
Kwanza kama vile nimesema Mama Furaha, asanti kwa ulizo na asanti kwa mada ambayo tunaizungumzia kwa muda kama na huu, sababu kama vile umesema mwanzoni, kila kitu kinaanza katika jamaa. Wale wote ambao wanaongoza nchi wametoka katika jamaa. Wale wote ambao wanaongoza makanisa wametoka katika jamaa. Wale wote ambao wanafanya kazi mbalimbali ndani ya society yetu, ndani ya nchi yetu, katika mji, katika kata, katika mahali pote, wale wote wametoka katika jamaa.
Wanatoka jamaa.
Babaya bote sio tu viongozi, wabaya wote, awe mwizi, fender, sijue wale wote ambao wanaitwa wapopo nini, wapopo sijue ambao wanasumbua watu, washege, wametoka katika jamaa.
Ni katika jamaa. Bashege wote wanatoka.
Ni kusema nini? Ni kusema msingi wa kila kitu, kiwe cha mzuri, kiwe kibaya, yule ambaye anakitenda Ametokea katika jamaa moja fulani.
Mm.
Hata kama leo wazungu wanaanza kutuletea hiyo mambo ya kusema oh, mtoto anaweza toka katika germe ya babe natokea kule, sijue ya mama nayo natokea kule, wanaichanga sijue kama mashine gani, na wanatosha mtu, lakini huyo mtu ni sherti atatoka tu katika jamaa moja fulani.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana kwa kweli hiyo filosofia ya emission ambayo umeiunda Mama Furaha ni nzuri sana, sababu jamaa inakuwa msingi wa kila kitu cha mzuri na kila kitu cha mubaya.
Mm. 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 Kila kitu kibaya. Bye kabisa.
Ndio maana tunakuwa na jukumu kubwa sana. Na hata wakati tulikuwa katika shule walitufunza la définition de la famille, c'est quoi?
Mm.
Que signifie la famille? Ou la famille est composée de qui? Tunasema la famille simplement est composée du père, de la mère et des enfants.
Mm.
Si njo jamaa hiyo?
Ndiyo.
Baba, mama na watoto. Ni kusema kama tunapenda kuzungumzia kila kitu ambacho kinalenga jamaa, ni kuona kwanza baba na mama.
Mm.
Na ndio maana leo nizani umesema tuanzie ndani ya chumba cha baba na mama, sababu wao ndio wanadonner tonus, wanadonner kama vile Wafaransa na Waanglophone wanasema lego leoke, mwenendo, mwelekeo ambao watoto watafuata.
Cha baba na mama. Mm. Mm. Ndiyo.
Kama watoto wanakuta chambre ya papa na mama iko désordonnée, chambre yao nao itakuwa désordonnée.
Mm. Mm.
Usafi sasa ndani ya hiyo chumba ni nini?
Mm.
Anzia kwanza inje, sababu tabia zetu inakuwaka ni kusafisha kule kwenye watu wanaona, kufunika aibu.
Mm. Mm.
Et pourtant, si vous êtes mal comporté dans la chambre, méfiez-vous, itakupoursuivre mpaka musalon.
Mm.
Kule kwenye hautaki watu waone, itakukuta kule, sababu comme moi j'ai toujours dit, l'habitude c'est la seconde nature.
Waone kule kusalon. Ndiyo. Mm. Mm.
Ndio maana inabidi tulinde usafi kwanza katika chumba, na sio tu katika chumba cha baba na mama, lakini katika vyumba vyote, sababu aujue mgeni atakufikia wakati gani.
Mm. Vyumba vyote. Mm.
Je, tunapendaka kuonesha sura nzuri kwa watu wa nchi.
Mm.
Tunasahau kama hiyo usafi ambayo tutalinda, hiyo sura nzuri ambayo tutaifanya ni kwa ajili yetu kwanza sisi wenyewe.
Mm.
C'est par exemple quand moi je parle aux jeunes filles, même à mes enfants, je leur dis, votre réussite publique doit obligatoirement être précédée par votre propre réussite.
Mm. Mm.
Si vous voulez faire réussir les autres, vous devez d'abord réussir vous-même.
Mm.
Hauta impacter positivement kwa mwingine na we mwenyewe haukufaulu.
Mm.
Ni kusema nini? Ni kusema baba na mama inabidi wawe wasafi ndani ya chumba chao. Chumba ni nini?
Mm.
Kwanza wanasema ni mahali pasiri.
Mm.
Hiyo ni kitu cha kwanza.
Mm.
Cha pili ni pahali pa madécisions zote ambazo zinakamatika kwa faida ya jamaa.
Ndiyo.
Basi pale ambapo utachukua décision na siri, inabidi kuwe safi.
Na siri. Mm. Kabisa.
Kuwa safi ni nini?
Mm.
Ni kusema mama na baba, sababu tentation ni kusema kazi ya usafi chumbani ni kazi ya mama peke yake katika mila na desturi za kwetu, ijapokuwa inapashwa kuwa kazi ya sisi wote, baba na mama, sababu kama mama ye peke tu njo mwenye anafanyaka hiyo kazi ya usafi chumbani, afu siku mama atagonjwa, siku mama hatakuwa, baba utafanya nini?
Mm. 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 Mm.
Ni kusema napenda kwanza nitie hiyo mkazo ya kusema usafi ndani ya chumba wanakiita baba na mama, sio chumba ya mama kusudi baba amwachie mama yeye peke yake kwa kuilinda safi.
Mm. Mkazo. Mm. Na mama. Mm. Mm. Ile ni kweli. Ndiyo.
Ni fasi ya chumba cha baba na mama, ni kusema wao wote wawili wanakuwa wa responsable wa hiyo chumba, wanakuwa wa responsable wa kila kitu ambacho kitapitikana ndani ya hiyo chumba.
Kabisa. Mm. Mm.
Kitu gani basi inapatikana? Ina dépendre na kisi chumba yenu iko.
Mm.
Kuna wenzetu ambao wanakuwa na nyumba nzuri sana za kizungu na vifaa vya kulinda usafi humo vinakuwa tofauti na vifaa vya kulinda usafi kwa wenzetu ambao wanaishi vijijini na ambao wanapashwa vile vile kulinda usafi ndani ya hiyo vyumba vyao vya kulalia. Ni kusema nini? Kama upo mjini hapa kwetu mjini Bukavu, na hata hapa mjini Bukavu kunakuwa vile vile makata mbalimbali mahali ambapo watu wanaishi vile vile tofauti. Kuna mwenye anaishi munyumba ya mbao bila sima ndani, lakini mwingine anaishi munyumba ya budongo, mwingine anaishi munyumba ya sima ambamo munakuwa malobe, tunaita vile la salle de bain où vous avez tous les dispositifs vraiment standard moderne.
Ninaishi nyumba ya bulongo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hawa wanatajika kutumia vyombo vilivyo tofauti na wale wenzetu ambao wanaishi katika hiyo nyumba ambayo uliita ya udongo, ya mbao, ya na ghorofa mbalimbali. Alafu hawa ambao wanaishi katika nyumba hapa mjini na nyumba zilizo za kizungu tuziite hivyo, kwanza wanapaswa kuwa na kifyagio kinachomruhusu kushotama afike ndani ya kitanda, chini ya kitanda.
Ile chini kabisa.
Mama, hata katika salon zetu ukinyangula kiti hivi unakuta kama ni yalala.
Kiti najuza kama ni yalala vraiment.
Ni kusema hata kwa kufagia na kukoropa nyumba, hata kama haiko ndani ya chumba, unakutaka ni alikoropaka amo kama wakati alikuwa na kilio, sijue kama depuis 2000
Wala mtu wa kazi anakoropaka tu pale kwenye macho itapiga.
sinjo ile ni kilio tu juu inawaruhusu kutosha biti yote, njo unakutaka unaanza we peke kujipatia haya mbele ya watu ambao walikuja kukusindikiza katika kilio, ulie walie na ulie, unakuwa unasikia haya, unasahau kama ulificha.
Kabisa. Ndiyo.
Sababu gani? Sababu haukulinda usafi gisi ilivyo. Ni kusema awe na kifyagio ambacho kinamruhusu kufagia chini ya kitanda. Mimi naambiaka wabinti wangu, kama utanisaidia kukoropa chumba yangu, mama Furaha, mi peke njo naisukulaka avec tout ce que tu connais que je suis.
Hata mimi mi peke kabisa.
J'ai été ministre, je suis femme leader, j'ai beaucoup de tâches, mais hainiempêche mimi mwenyewe kutengeneza chumba changu cha kulalia.
Ndiyo. Kutengeneza chumba chako. Sawa, wakati utatengeneza, unaitengeneza vizuri.
Siachi yake mtu wa kazi, siachi yake hata watoto. Na kama mtoto atanisaidia, sababu wanakuwa pia na hiyo desturi, wakati watakoropa wanasema mama, je peux entrer, anaingia na namwambia mama, si tu ne vas pas le faire correctement, autant ne pas le faire. Le faire correctement, c'est-à-dire quoi? Ushotame, upige magoti na ufagie hadi chini ya kitanda.
Toshe uchafu yote. Ndiyo kabisa. Oui, mama Anyesi, sikukate kauli, umesema chumba cha baba na mama haiko tu mama tu ndio anahusika na usafi wa chumba, baba naye anahusika. Manake baba anaweza kutandika naye kitanda.
Oui, bien sûr.
Ah.
Si tulisema ya kwamba ni chumba cha baba na mama. Ni kusema haiko ya mama peke yake.
Kabisa.
Ni mila na desturi zetu za Afrika njo inatumaka baba na waza ya kwamba usafi wa hiyo chumba ni kazi ya mama peke yake.
Hawezi kuta. Ni mama tu. Ah.
Lakini kama nakatala kuisikia hiyo haya, juba mingi bapapa banaisikilia haya, bataniona niko nafagia, bataniona niko nafula, alishanibebesha hii stem.
Haya. Bibi ashanitawala.
C'est faux. Kwanza mwa ile chambre nani atakuona? Sababu tulisema kwamba ni fasi ya siri.
Hakuna, ni fasi ya siri.
Ulishapata mgeni na mtoto anakuachia chambre wazi, rideau nyuma. Si benye tunakuwa na babebe saa moya.
Ndiyo.
Iko na uko mule uko natandika afu uko na mgeni musalo, kana kuya kana sukuma rideau, utakimbia mbio ufunge ile rideau. Ni kusema hautaki batu waone.
Ndiyo. Batu waone. Eh.
Sasa baba, kama wewe unasaidia kipenzi chako, parce que même la Bible dit mari aimez vos femmes.
Hapana.
Mtu ambaye unampenda isiku utamwachia kazi yote ye mwenyewe.
Hapana, hapana.
Ni kusema usafi wa chumba cha baba na mama ni kazi yao wote wawili, sababu ni mahali ambapo wote wawili wanaishi, wanapitisha muda mrefu, sababu usiku tupo na muda mrefu pamoja, tofauti na mchana.
Mrefu. Ndiyo.
Kila mtu anaenda kwa shughuli, na hii leo maisha yenyewe ilishaka kuwa mama lio nitaanzia wapi? Kila mtu ki cherche taux du jour.
Ndiyo.
Ni kusema ndani ya chumba ni kazi ambayo inafanyika Kati ya baba na mama, na vile vile usafi ni sherti ulindwe na baba na mama.
Tuseme basi habari za kitanda si kwa kukoropa tu chumba, lakini habari pia za kutandika kitanda. Kitanda inaipashwa tunapashwa kubadilisha madra mara ngapi, ama shuka zetu zibadilishwe mara ngapi kujuma?
Mama, labda wengine wa mama watanisaidia, lakini mimi binafsi nitakwambia kawaida gisi mimi nafanyaka. Kila mara wiki, chaque samedi, kwangu mimi inakuwaka siku ya saa longo, ndio kwa watu wote, kama vile meya wa mji anahitaji sisi wote tuifanye, lakini pia ninakuwa na muda wa kufanya saa longo chumbani mwangu.
Jule siku hatutumikaki.
Hatutumikaki chumbani mwangu. Na ndio maana hiyo chaque samedi, na ndio maana inahitajika uwe omwe na deux paires ya drap kusudi uweze kuheshimisha hiyo kanuni ya kufua.
Ndio.
Kila samedi mimi nabadili, kusema natosha kama ikuharibika sana, kama ilichafuka vraiment il faut urgence kuibadili, lakini kama ni kawaida tu, en tout cas chaque samedi, kila siku ya posho natoa hiyo drap ambayo nimetandika siku ya posho iliyopita, na mimi naweka drap ingine nyipya, na hiyo ambayo nimeitoa naifua vizuri, kuikausha kwenye jua.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Hapana aseme utarepase, utatia kwenye ulitia nini hii munaita teinture, itajidetendre, itachuya mbio. Kausha kwenye jua makali kusudi vidudu na mikrobe vingine iwezi kufariki.
Chua. Mikrobe. Ndio.
Na unatia ya mpya, na baada ya kuikausha uirepase kama ikiwezekana. Na mtatuambia kama ni wale tu ambao wanaishi hapa mjini ndio wanaweza kurepase. Tunakuwa na mafere ya makaa ambayo tulikuwa tukiitumia sisi wote kwa jumla, sababu mbele ya kukukua na moto kwa watu wote tulikuwa tunatumia hiyo fere ya pasi, tulikuwa tunaita pasi.
Makala, ndio. Ndio.
Unatia makaa ndani na unarepase, unaikunja tena unaiweka hata ndani ya valize yako, hata ndani ya osofia, mahali tu ambapo unaweza kuilinda vizuri, kusudi wiki ambayo itakuja, wakati utapenda tena ubadili, unatumia hiyo ambayo iko ya mpya ambayo umefua.
Vizuri. Basi tusikie pia maonyo ya mama Fina, tuseme kama baba mama wanaweza kuwa na bebe ama mtoto wa mwaka moja ngani nalala kitanda yao, anaweza kukoyola, anaweza kunyamba juu ya kitanda. Tusichunge aseme balituambia nyuma ya posho moja tubadilishe madra. Hapana. Karibu mama, upane maonyo yako kuhusu kitanda kwenye mtoto analala. Mara mingi wa mama wanasababu kubadilisha madra, nachunga tu labda nyuma ya mwezi wala nyuma ya posho mbili juu abadilishe madra. Karibu.
Nafurahi sana kwa kauli mama amegusia jamaa, ni wale wengine wa ministre leo, wengine kule. Na kweli wakati mzazi anafuatilia sana nafasi mtoto analala, akuwe bebe wala ile chumba cha watoto, mzazi anapaswa kufuatilia. Bon, na kuko kitu kimoja niliona kimeanzia muwazazi ndani ya nyumba, na nataka nisisimue sana juu unakutana hata inaendelea na kumakazi na popote pale. Unapana, unaambia mtoto utatengeneza hapa nafasi hii. Unaenda hautafata tena kuchunguza ile nafasi kama aligusa katika chumba. Na ukiacha kuangalia pale, mzazi mara nyingi wengine wanapewa jina ya sinzia nini, lakini nadhani kama vile tunasema famille debout, kuamuka. Tunapashwa kuamuka, tunajua watoto tuliwaambia hii devoir wataifanya hivi, kitanda kyao kikutane hivi. Wakati unaingia kama hawakutumika, utarudilia, hata wakisinzia utawaambia rudia ufanye ile kitu. Kulala vizuri.
Mama Fina, sikukate kauli, kuna wale wa mama ambao hawana suivi ya mashambre za watoto.
Ndiyo.
Tunaweza kuwa anaweza kuwa kuna watoto ya miaka kidogo, wachanga, miaka 10 kushuka. Mtoto anafanyaka anakojua kwenye kitanda, lakini mama sababu kuna mtu wa kazi anasababu kama iko na mapashwa Ya kuveiller kuusafi ya chumba cha watoto ingawaje kuna wafanyakazi ndani ya nyumba. Unasema kwa wale wamama vya bati yake matela nje, hana wakati ya kuangalia venye mtu wa kazi alifanya, wakati yote huku telefone, wakati yote iko na chate, wakati yote ni kutembea tembea, kuhangaika hangaika, lakini hahusike na usafi wa vyumba vya watoto wake.
Novelas.
Nataka niambie huyu mama kama aamuke tu, aamuke kabisa, maana akiacha kuamuka hata vile vidudu vitaingia ndani ya mili ya watoto yake.
Ndio.
Maana kuna vidudu vingine vinaingia ndani, kama hauamuke vitaingia. Mtu wa kazi haangalie vitu vyote, na ni hapo tunasema mama anapashwa kuwa macho kila wakati, iwe asubuhi, wakati tu unapashwa kuangalia, unaachana na ile telefoni, achana na vitu vingi vimekuja kuharibisha kwa siku hizi, mambo ya kuchunguza chumba cha watoto wetu, hata vyumba vyetu. Hivi vitu vya television unafata, mama amuka, angalia kwa fasi mtoto amelala, angalia kama wameanika, angalia kama wamefua ile vitu, kama matela ilienda nje. Na usingoje magharibi sana tena njo uende kutosha ile matela, hapana. Wakati unaona jue ngali na ilisha kauka, anua ile matela yako, tengeneza nafasi watoto watalala.
Asante Mama Ivete Nzigire, karibu tueleze namna gani tutatengeneza pia usafi wa matwalete ama wese ama choo, sababu kuna wale ambao wana neglige ile aspect usafi wa toilette zao. Wamama wengi wanazubaa, wengi wanaacha mabuchafu mu matwalete, wanachunga gisi batu ya kazi ni watatumika ama watoto ndio watatumika, na unakutana toilette mara mingi zinatoa harufu mbaya na zinaweza kuleta hata magonjwa. Karibu mama.
Asante sana kwa kauli. Tunashukuru sana kwa hii mada ya leo, Debout la Famille. Ni mada nzuri sana tena sana. Pia tunagusia sana usafi kama vile mama Anyesi kwanza alisema, ndarudilia kwanza pale usafi ndani ya chumba, usafi kwenye chumba cha watoto kama vile mama anatoka kusema. Unajua kweli kabisa kama hii jambo tukisimama na tunaisimamia ni jambo nzuri sana. Tunagusia sasa choo. Choo ni fasi kwenye tunapasha entretenir sana sana sana. Juu ya nini? Pale kwenye choo njo mikrobi yote inaingiaka, njo kwenye buchafu yote inaingiaka tena na ni buchafu yenye iko, mimi naweza sema iko insupportable. Kama hatutie kabisa usafi sana kwenye choo, ni tuna expose jamaa kumagonjwa, tuna expose jamaa kubitu mingi sana. Juu ukiingia hata munyumba, wakati mwingine tunaonaka gisi sama mai inatesa inatatiza, kama tu choo haikupata mai, unasikia hata kuishi mwa ile nyumba hauwezi weza ishi amo. Ndio maana tunakazia sana tufanye ile usafi wa choo zetu, hata kama ni choo yenye haiko ya kizungu. Tuseme hata kama unaweza, watu wengine wanaweza fikia hawana ile choo ya kizungu. Me kama ile choo unakuwa napita pale unaangalia sama unakutanaka, unaenda hata kwa jirani kuna ile choo ya kingali ya kishenzi vile
Kama vile vijijini, ku village unakutana wanasafisha choo zao, mara mingi wanaweka majifu.
vijijini. Ndio.
Wanaweka majifu kusudi ya kufukuza ile harufu mbaya, na unakutana kameme choo za mingi zinakuwa na usafi kabisa kushinda hata mkizungu.
Kabisa. Ndio kwa maana tunatia mkazo sana pale kutengeneza choo zetu.
Kabisa. Sasa tunashauria wamama nini kuhusu usafi ya matwaleti za kizungu?
Njo tuko washauria wa mama. Mama haezi tu toka munyumba directement naenda. Anapasha kwanza verifier sama ule mtoto aliingia vile akushase ile buchafu. Mwingine kunaweza kuwa mwingine mtoto naye atakuya, njo nakuta batoto balipata magonjwa, ma infection. Njo maana tuko asema mama anapasha amuka. Mama anapasha kuwa courageuse, mama anapasha kuwa muvivu, anapasha kuwa mama mwenye iko napita fasi yote. Na akiingia mwa ile toilette anaweza kuta ile buchafu iko, anashase, anatia, anatengeneza vizuri. Na mwingine atakia ingia mule, habatakia ona tena. Juu bakiingia mule wanakuta ile buchafu, habataona ule mtoto. Juu ajue kushase ile buchafu. Bataona tu mama wa nyumba kama huyu mama ni mushega.
Ndio.
Ndio maana mama anapasha shimama na Tembea tembea kuangalia nyumba nini naendeka
Unatembea tembea. Wakati mama hasafishe choo, wageni watasema kwamba huyu mama ni mchafu, anajizaraulisha na anazaraulisha bwana yake.
kabisa. Ndio.
Ndio maana kipindi chetu leo kinawaletea vifaa vya kutumikisha katika toalete zetu kusudi tuwe safi na tulinde mazingira yetu vizuri. Hapa mama Nyesi, sijue kama unaweza kuexplique wanaotutazama kwa muda huu, hii vifaa vya tunatumikisha katika toalete zetu tutazitumikisha je? Karibu mama.
Hii mizani tunaiita brosse. Si brosse, sijue mkiswahili tutaiita namna gani. Ni kitu ambacho usikamatie kule, sababu hii sehemu ndio inaenda directement pahali pa buchafu.
Wataelewa.
Alafu ukikamatia kule na wewe unajikontamine hiyo uchafu, kama vile mama Ivete alisema, isheti uichukue hivi, na wakati unachukua hivyo unatia vim.
Vime.
Kama ulimaliza tayari kushase kumwanga maji na buchafu ilienda, unajirasure kama mukive hamuna tena uchafu.
Fukuza ile buchafu. Chafu.
Kama tunazungumzia uchafu ni matière fécale.
Oui.
Alors utatia vime ndani, unamwanga vime kidogo ndani na hata juu, na baadaye unasirita hiyo, unasirita kive kusudi kabisa ujirasure kama umesukua vizuri na hiyo brosse.
Vizuri. Na kisha una chasse tena.
Nasukula
Unashase tena unamwanga maji. Kama chasse eau yako haitumike tena vizuri, unaweza chukua hata
inaharibika.
Kwa mbeke.
ndoo, mbeketi, so unamwanga maji na nguvu kusudi hiyo uchafu iendelee ishuke.
Ndio.
Kuna wale ambao wanaweza à la limite kutumikisha éclaircissant, si vile mizani desinfectant ingine anapulizia ndani kusudi tu kwa kutoa harufu mbaya ambayo kila kitu ambacho tukiita matière fécale
Wala desinfectant. Ndani kwa kutoa ile harufu mbaya.
Iko tuna harufu mbaya.
inatoa harufu certainement.
Ndio, ndio, ndio.
Na wengi kabisa huko vijijini, hata hapa mjini tunaweza, lakini ni hatari kutumikisha creoline.
Creole.
Hiyo creoline ndugu, inabidi kuitumikisha na makini, sababu kama uitumikishe na makini na prudence, inaweza kuhatarisha maisha yako
Italeta consequence
Yako na jamaa
wewe mwenyewe
na
lote nzima.
na maisha ya jamaa nzima. Ni kusema tunaweza kuitumikisha lakini kwa makini na kuweka hasa zaidi mbali na watoto, sababu mtoto mchanga kama vile mama Furaha alisema aonake danger. Na kama angali mchanga anajua kila kitu ambacho atakigusa ni kutia kukinywa. Unajua consequence ya kutia creoline kukinywa ni gani.
Ndio.
Na hapa tunakuwa nizani na ventouse.
Ventouse.
Ventouse wakati inaboucher, kama kabisa uchafu ambayo ilienda ndani inashinda kwenda, unaweza kutumia hiyo ventouse, na unaanza kudéboucher hata lavabo yako.
Ama deboucheuse. Lavabo nayo
Mingi mingi lavabo ambayo tunakuwaka tuna rinse yako inakuwaka inafungana, sababu wakati tunachanua nyele baada ya kunini kina mama au baba alinyoa ndevu aliraser hiyo, inabakia pale na inaboucher lavabo, inaboucher hata toilette yetu.
unasafishia mikono kinaanguka mule. Ndevu. Ndio.
Ni sherti utumie hiyo ventouse kwa kuweza kudéboucher.
Ventouse. Deboucher ama kufungula WC.
Ukisha jirassurer kama ulifungua vizuri na ventouse, vitu vyote vimeenda, unatoa, tulisahau kuleta kitepe, unaweza kupanguza kusudi yakauke na kufunika tena, kusudi hata wewe mwenyewe wakati utafika hiyo mahali mama Ivete amesema aliita le lieu d'aisance.
Panguza.
Le lieu d'aisance inabidi uifanye kweli iwe lieu d'aisance, ni pahali ambapo kila mtu anapaswa kustarehe,
Des oui.
Na
Kabisa hata
sababu
kenye mtu alisahau
kulia ndani.
wakati unaingia ndani abakwake banacalculer saa, sababu unapaswa kubaki muda wote ambao unastahili ubaki kusudi ujidégager kabisa.
Unataka.
Mimi ninakuwa na mtoto mmoja ambaye wakati anataka aenda shuleni anapendaka anasema je vais dire d'abord au revoir là-bas.
Asante sana, muda ni muda kwenye RTNC, lakini kabla tukomeshe kipindi chetu, tuseme kidogo kuhusu ugonjwa ambao umejitokeza kwa sasa, ugonjwa ambao umeitwa monkeypox.
na kusafisha.
Monkeypox ni ugonjwa gani wa Manyesi?
Monkeypox, siko mganga, je n'ai pas fait la médecine, lakini najua ya kwamba mama Ivete atanicompléter.
Tuko tuna
Monkeypox ni ugonjwa ambao unajitokeza na wengi wataalamu wanatuambia ya kwamba yanatoka katika contact na nyama, wanyama na wanyama tunajua wamoja wapo porini, wengine wapo nyumbani, wale ambao tunaita wanyama wa ufugo.
Wanyama.
Inajitokeza vile vile kulingana na kutolinda usafi, sababu kama haulinde usafi wa mwili, wa mikono, wa kila kitu ambacho unakitumia, nayo unaweza kuipata na inatoa sawa vile upele.
Ndio.
Inatoka sawa vile upele kubwa kubwa ambayo zamani nilikuwa nasikia wakati nilifika hapa Bukavu, watu walikuwa wanasema biraga
Biaragabo.
Biarabagabo.
Voila. Wanaita vile wamoja wanaiconfondre nayo na inaluma, lakini inaluma na kupatia mtu fièvre, awe mtoto awe mkubwa, anafanya homa kali sana.
Ndio. Ndio. Magonjwa hiyo tu iko na inapatikana wala inakuwa transmis kupitia mikono, kusalimiana, kujiembrasser, sijui niseme mkiswahili,
Kumbatiana.
Accolade.
kumbatiana. Ndio maana tunapenda tuzungumzie kidogo tu kuhusu hizi habari za magonjwa ili tupate kusensibiliser watoto. Hivi tuko tunazungumzia habari za usafi, watu wanatanza masomo, inabidi shie wa mama, shie wazazi tusensibiliser watoto kusudi waepukane na hii magonjwa ambayo inajitokeza. Ile magonjwa ambayo tuko tunazungumzia, wakati uliopita tulipatwa na magonjwa ya COVID na kulikuwa mamesures mingi tulikuwa tunaobserve, na kwa hii magonjwa pia zile mamesures zinahitajika. Asante, tunafika ukomo wa kipindi ketu Amka Jamaa.
Mama Ivete atamaliza.
Tunashukuru sana kwa kurépondre kwa invitation yetu. Asante mama Agnes Sadiki, asante mama Ivete Nzigire, asante mama Fina Kabemba, asante kwa kutushiriki kwa kipindi hiki. Wenda unaweza kuwa na maoni fulani, karibu utuite kwa namba zifuatazo: 089 74 53 727, 089 74 53 727 ama 083 472 600. Aksante, aksante, aksante kwa wote. Tunashukuru pia. Wenda unaweza kujiuliza vyombo hivi ama vifaa hivi tutavipata wapi? Unaweza enda hata hapa ku Labote ama ku magasin fulani, lakini mara mingi ku Labote tunapata vifaa hivi vyote kwa ajili ya usafi wa nyumba zetu. Tunawashukuru. Bye bye.